Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mimi nimeona nianze na haya maneno haya ya kutoka Qur'ani tukufu na nitoe tafsiri, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu wengi wetu tunasoma Qur'an lakini hatujui tafsiri, tunasoma kitu gani? Kwa sababu tumeagizwa tusome Qur'ani na kuyatekeleza yale ambayo yapo katika Qur'ani tukufu. Sasa kama hatukuelewa tafsiri, tutayatekelezaje? Kwa hiyo Rabbana atina fi dunya hasanatan, manake ya Allah tupe mazuri tunachokistahili hapa duniani, wa fil akhirati hasana, na pia kizuri pale akhera, tuepushe au tukinge na moto wa Jahannam ambaye waqina adhabu nar. Nimeona nifanye hivyo mwenyekiti, ili wote tuwe pamoja. Baada ya hapo niseme Mheshimiwa mgeni rasmi Bi Mariam Kombo. Bi Mariam Kombo ni meneja wa tawi la National Bank of Commerce NBC la Corporate Branch ambacho kipo karibu na bahari, karibu na New Africa Hotel. Halafu Mariam ni mwanamke wa Kiislamu na ameweza kuimudu benki hiyo, kwa sababu mimi ni mteja wa benki hiyo kwa muda mrefu, na majuzi nilipokwenda pale nikakuta badiliko hilo la umeneja, nilivyomkuta Bi Mariam, kwa kweli moyo wangu ulitulia kwamba sasa akina mama wa Kiislamu tumo. Kwa hiyo Mama Mariam, nakupongeza na niwashukuru wazazi wako kwa sababu ndio wamekufikisha hapo. Lakini zaidi nimshukuru baba watoto wako kwa sababu amekuruhusu kufanya hizo kazi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaume wanakataa kwa sababu ambazo hatuzifahamu. Kwa hiyo mimi nasema asante sana kwa hilo. Mama Pili Abdallah kama kawaida yake ndio engineer wetu wa mkoa. Engineer huyo kwa kweli maneno sina, kila mwaka yumo, na hii taarifa iliyosomwa yeye ndio engineer. Mama Pili Abdallah, pamoja na ujana wako, lakini unajitahidi sana. Mungu akuongezee, akuongezee mama, ukisaidiwa na wenye viti wenzako, makatibu, wajumbe, kazi mnaofanya JUAKITA BAKWATA mkoa wa Dar ni mfano mzuri kwa nchi nzima. Kwa hiyo nasema asanteni sana. Mama Siti, mke wa rais mstaafu, mama hujatutupa, tuko na wewe kila siku, kila mara, katika kila tukio, na ushauri wako tunauthamini. Kwa hiyo tunakukaribisha katika mazazi haya ya mtume wetu. Halafu tunaye mke wa shekhe wetu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa, kwa jina unaitwa Asma. Bi Asma, karibu. Wewe ndio mjumbe wetu nambari 1 wa JUAKITA. Kwa hiyo usisite kutushauri, tuko na wewe katika yote. Akina mama mpo? Tena mpo sana, mpaka Zungumza mimi nashindwa kuzikumbuka. Akina mama tupo? Tupo kweli? Haya, kama tupo. Baada ya hapo naomba niseme haya. Hivyo nani anajua leo tarehe mwezi ngapi? Leo mwezi ngapi? 20 na? Good. Kwa hiyo mmepata 100% kwa sababu wengi wetu tunajua tarehe hizo zingine. Leo ni Novemba 10 na basi, na hapo mmepasi. Nachotaka kusema kwamba jamani, tujue tarehe zetu ni muhimu sana. Wengi wetu bado tuko na tarehe za wenzetu. Ni vizuri kujua pia tarehe zao, lakini ni vizuri zaidi kujua sisi tarehe zetu. Sasa mama mwenyekiti, leo JUAKITA Taifa mkoa wa Dar mnaadhimisha mazazi ya mtume wetu, lakini ukweli ni kwamba siku yake inaadhimishwa mwezi 12 mfungo wa 6 au Rabiul Awal kwa Masuni, lakini kwa ndugu zetu Mashia siku hii hii inaadhimishwa tarehe 17 Rabiul Awal, yani tumepishana wiki moja. Sasa kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu sisi ni Sunni na hapa tulipo ukumbi huu ni wa Mashia. Kwa hiyo sisi kwanza kikubwa ni Waislamu, tusibaguane. Na ndio maana leo tuko hapa, sio kwa maneno tu, kwa matendo. Hivi sasa imetokea chokochoko kwamba sisi ni Masuni, wale ni Mashia, wale sijui ni nani. Nasema chokochoko hizo kwetu zisiwepo. Sisi wote kwanza ni wanawake, sisi wote ni Waislamu, na sisi tufuate kile tulichoambiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, tukitaka kukaa kwa amani, lazima tuzungumzie yale yanayofanana. Si lazima uende katika yale ambayo hayafanani. Kinachofanana ni nini? Kinachofanana kwetu, kwanza sisi ni Waislamu. Kwanza sisi ni nani? Waislamu. Halafu kingine kinachofanana na ambacho tunakitekeleza wote bila ya kujali Shia au Sunni au Wahabi ni nguzo zetu. Nguzo zetu ambazo ni shahada, swala, saum, zaka na hija kwa wale ambao wana uwezo wa kipesa. Sasa tuna mengi ya kuzungumza yale yanayofanana. Kwa nini ukayarukie yale ambayo hayafanani? Yaani utaona mwingine yule anasali amenyosha mikono, mwache asali hivyo, ndio imani yake. Mimi naswali nimefunga mikono, niache niswali hivyo, ni imani yangu. Lakini tukitoka baada ya sala, sisi wote ni Waislamu, sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo mi naomba, nawaombeni na nawasihi tuwe pamoja, tuwe pamoja. Tukitaka umoja, Tuwe pamoja, tusafishe nyumba yetu ya Uislamu ili wote madhehebu yote ya Kiislamu tuwe na kitu hiki kimoja, tuzungumze lugha hii moja. Mama Pili hapo amezungumzia sauti ya mwanamke wa Kiislamu na ujasiriamali. Hakusema sauti ya mwanamke wa Kisuni au hakusema sauti ya mwanamke wa Kishia, kasema sauti ya wanawake wa Kiislamu. Umoja ni nguvu, lakini kuna wengine bado wanazungumzia yule hapana anavyosali, we umejuaje? Kwa hiyo mimi nasema na nawaombeni na nawasihi na namshukuru sana Mheshimiwa wetu Mufti Sheikh Zubeir Abubakar Zubeir, tangu alivyoingia madarakani kisha itisha vikao vya viongozi wa dini madhehebu mbalimbali katika ofisi yake zaidi ya vikao 20, na wanazungumzia nini? Umoja wa Uislamu. Kwa Kiingereza neno hilo linaitwa intrafaith. Intrafaith, kwamba umoja katika dini ya Kiislamu. Hilo kuna umuhimu wake ili wote Waislamu tuzungumze lugha hii moja. Baada ya hapo ndio sasa tunatoka nje ya Uislamu. Tunasema udugu kati ya Waislamu na wasio Islamu. Hapo kuna umuhimu mkubwa kwa sababu nchi hii ya Tanzania sio ya kidini, ni secular. Hapa wako watu wa kila dini. Huwezi kusema kwamba mimi nikitoka, wanawake wote wote wa Tanzania wakitoka wa nje wavae niqab, haiwezekani, kwa sababu nchi hii sio ya Kiislamu. Nchi hii ni secular. Ndugu zangu, nimeona niseme hilo. Juzi tulikuwa mahala na Sheikh Alhad Musa alikuwepo, akatoa mfano mmoja mzuri, Mama Siti akasema hivi, mtume wetu Mtume Muhammad siku moja kaona jeneza linapita. Sasa alianza kwenda ili aisindikize. Kuna watu wakamvuta, wakamwambia hapana, usiende, yule aliyefariki ni Myahudi. Akajibu, sawa, yule ni Myahudi, lakini si binadamu. Ni nani? Binadamu. Ngoja tukamstiri huko anakoenda. Kwa hiyo hapo tunafundishwa nini? Maana kuna wengine wana mawazo potofu kwamba wasiokuwa Waislamu sio ndugu zetu. Ni ndugu zetu, ni ndugu zetu pale unapoishi. Kama kuna harusi hujakaribishwa, hujawakaribisha, wewe hujakaribishwa, hujashiriki, hujapika, hujapakua, maneno yako wapi? Maneno yako wapi? Katika dunia hii hatuwezi kuishi bila kuwa na umoja. Ndugu zangu, Tanzania kuna amani. Tanzania tuna amani. Amani hiyo isitetereke. Muone katika TV, kwa sababu mtu analeta chokochoko, mi Sunni, yule Shia, and so what? Mimi Mkristu, yule Muislamu. Jamani, Ukristu na Uislamu unatokea wapi? Nenda ukasali Ijumaa, nenda ukasali Jumapili, ukitoka sisi wote ni wanawake, mahitaji yetu ni yale yale, hakuna kubaguana. Nimesema Mama Siti na mwenye na mgeni rasmi na Mama Pili kwamba sasa naona chokochoko hizi zimeanza kutokana. Naomba nitoe mfano moja halisi. Siku moja mimi nikapigiwa simu Na mwanajuakita mwenzetu kutoka mkoa mmoja, sitaki kutaja, na huyo aliwahi kuja kwenye semina zetu, na hili lilizungumzwa la umoja. Kaniambia hivi, mama, sisi tunapeleka zawadi kwa watoto yatima. Je, tuwachukue mashia? Tuwachukue wasiokuwa Waislamu? Sasa nikamuuliza, wewe si ulikuja hapa tulifundishana nini? Umoja ni nguvu. Wachukue wote, pelekeni kwanza. Ni baraka, ni baraka. Kwa hiyo akina mama, kwa sababu mzungumzaji leo yupo Bi Mariam, nakushukuru Bi Mariam umefika hapa. Bi Mariam ana msaada mkubwa, atajielezea mwenyewe. Kwa hiyo mama, mimi nakutakia kila la kheri, Mama Siti, kila la kheri. Naomba ukamsalimie mzee Ruksa na Bi Hadija, nawatakia kila la kheri. Na Bi Asma, naomba sana usiwe na wivu, ukamsalimie mzee Sheikh Al-Hadi. Asanteni sana. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe mgeni wetu rasmi Bi Mariam Kombo. Yuko tayari kutupa maneno mazuri. Ni kijana lakini hapa pamejaa, na ndio maana taifa limemwamini, amekabidhiwa benki. Benki kakabidhiwa benki mwanamke wa Kiislamu. Mpo hapo? Huo ndio uwivu wa kimaendeleo. Yeye amekuwa hivyo, je, na mimi? Ndio wivu gani wa kimaendeleo? Karibu.
Asante. Bismillahi Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru mwenyekiti Mama Kani, nashukuru mwenyekiti wa taifa, namshukuru mwenyekiti wa mkoa Mama Pili kwa kuniona na kunichagua kuja kuwa mgeni rasmi. Nilikuwa najiona ni mtu mdogo, lakini baada ya kunipa encouragement nikajisikia kwamba na mimi naweza kusimama mbele ya wanawake wa Kiislamu na kuwaelimisha kitu kidogo ambacho kitatusapoti katika dunia na katika ahera. Napenda kwanza, kwa sababu leo ni siku kubwa, siku ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi kama Waislamu tunatakiwa tufuate mwenendo na tumpende mtume wetu, na tukimpenda tufuate yale ambayo ameamrisha. Kwa hiyo mimi najisikia furaha sana, nataka kuanza kama kwa kuhamasisha au kutoa mwimbo kidogo wa kumsifu mtume wetu Muhammad. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah, Muhammad bin Abdillah, Muhammad bin Abdillah, Muhammad bin Abdillah, Muhammad bin Abdillah.
Jamani, pamoja.
Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah, Muhammad bin Abdillah, Muhammad bin Abdillah, Muhammad bin Abdillah, Muhammad bin Abdillah. Asante.
Mashallah, mashallah.
Baada ya kutoa sifa za mtume wetu Muhammad, naomba nianze Kwanza nashukuru kwa hutuba zilizopita, zote ni hutuba nzuri na zina maneno mazuri kwa kweli, na mimi nitapitia humo humo then nitamalizia na kile ambacho nimekipanga. Kwanza kabisa upendo. Pamezungumziwa upendo kwamba tupendane tukiwa wanawake wa Kiislamu, ndugu, rafiki, tupendane, na tunapopendana ndio tunaweza kuoneana huruma na kuelekezana tabia njema. Kwa hiyo tabia njema imesemwa sana, na tabia njema ni characteristics ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa na tabia njema sana. Pili, kulikuwa na kusisitizwa kuhusiana na elimu. Elimu ndio itakayotuokoa. Elimu zote, elimu ya dini itatuweza kutuokoa ahera, na elimu ya dunia itaweza kutuokoa hapa tukiwa duniani, kwa sababu bado tupo na hatujui tutaondoka lini. Kwa hiyo lazima tupate elimu ya duniani. Vile vile malezi yametajwa, sisi tulivyolelewa na sisi tuwalee watoto wetu kama ambavyo Mtume Muhammad alivyoelekeza sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa kingine ni biashara. Hapo sasa ndio panapotakiwa kwamba tunapokuwa tuna shughuli ya kufanya, tunapokuwa tuna kipato, ndio pale tunaweza kufanya maendeleo, na maendeleo yatatugusa kila mtu. Maendeleo yatagusa jamii, yatatugusa familia zetu, yatagusa serikali, yatagusa kila sehemu. Kwa hiyo mimi kikubwa leo nilikuwa nataka kusisitiza kuhusu biashara, ambapo tunatakiwa tuwe na maadili mema, pia tufanye biashara za halali. Biashara za halali ni zipi? Ni biashara ambazo zimekubalika Kiislamu, zimekubalika na jamii, na kwamba pia kutokana na kiserikali pia zimekubalika. Kiserikali zimekubalika vipi? Ni kwamba tuwe tumezisajili, na kama tumezisajili ina maana zinapata blessing ya serikali, na pia kwenye financial institution kama ninayotoka mimi ambayo ni NBC, kwamba tunaweza tukawasapoti kwa mikopo. Sasa unapokuja kwenye mikopo, kikubwa ambacho nataka niwahusie ndugu zangu kwamba tunatakiwa tukope, lakini mikopo isiyokuwa na riba. Moja ambalo limekatazwa katika Uislamu ni riba. Riba ni kitu kibaya sana, riba ni haramu. Kwa hiyo tunawezaje kujiepusha? Maanake ukiangalia kabla ya hapo kulikuwa hakuna njia ambazo sisi Waislamu tunaweza kwenda kukopa na tusilipe, tusichajiwe riba. Lakini kwenye taasisi sasa hivi kama taasisi ambayo ninayotoka NBC, tuna wing ambayo ni ya Kiislamu. Pale unaweza kupatiwa mikopo isiyokuwa na riba. Kwa hiyo imagine serikali au hizo kampuni binafsi zimetufikiria sisi Waislamu, wakiona kwamba watujumuishe, kwa sababu tulikuwa kama tumetengwa, lakini sasa hivi tumejumuishwa na wanatuelewa kwamba tuna maadili gani, na wametuwekea hivyo vitengo, hizo department ambazo tunaweza na sisi kuenda pale na kupata misaada ambayo itakwenda na imani yetu. Kwa hiyo riba mimi naisisitiza na naipiga vita. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye benki yetu ya NBC, kuna sehemu ya kitengo cha huduma ya Waislamu ambapo ukikopa pale hauchajiwi riba, lakini vigezo ni kwamba lazima ufanye biashara ya halali, kwamba umeisajili na inatambulika pia kiserikali, kwa sababu pia unapofanya biashara ambayo hujaisajili ni kama unataka kuibia serikali, na kuiba pia ni kitu kibaya katika Uislamu. Kwa hiyo ina maana kwanza kabisa uwe na vitu vilivyokuwa halali, ndio pia na sisi tunaweza tukaja kukusupport. Kwa hiyo kikubwa kwa mama zangu, najua tuna sehemu nyingi tunakopa kwenye vikoba ambavyo vina riba. Naomba tujikaze, tuvumilie, tusiende huko, twende sehemu ambazo zitatuongoza na zitatufikisha sehemu ambayo sisi tunakwenda kimaadili yetu. Kingine ambacho nitaka kuongelea ni kwamba tujitokeze, kwa sababu kwenye mkoa wetu, kwenye hii jumuiya yetu ya wanawake wa Kiislamu ya BAKITA ni BAKWATA, Tuna hiyo wing ambayo tumeanzisha vikoba. Hivyo vikoba ambavyo vitakuwa pia havina riba. Kwa hiyo tujitokeze watu wengi, tujiunge ili ule mfuko uwe mkubwa, uweze kutusapoti watu wengi na tuweze kufaidika kila mmoja. Kwa haya machache niliongea, naomba niishie hapa. Naomba nimalizie tena kwa ule mwimbo wa kumsifu mtume wetu Muhammad, kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya kukumbuka mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Asante. Wakina mama, katika kuchangia hii jumuiya yetu siku kama ya leo, tumepanga kwamba kutakuwa na vitu ambavyo tutavinadi hapa, na fedha zitakazopatikana kwa kununuliwa kwa hivyo vitu zitaingia katika mfuko. Jamani, tuna picha hapa ambayo ina aya Qur'an sura ya Yasin ambayo unaweza kuipamba nyumbani kwako, na tunaijua jinsi sura Yasin ilivyokuwa na utukufu. Kwa hiyo nafikiri kila mtu atapenda aipate hii picha. Hii picha tunaanza kuinadi kwa shilingi 70,000.
70,000. Qurani hiyo Sura Yasin unaweka pale nyumbani kwako kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. 70,000. 100,000 kutoka kwa nani? Takbir. Nani yule mama? Zubeda, Masjid Akram, katibu kule. Allahumma salli wa sallim alayhi. 100,000 kwa ajili ya Allah. Kina mama tuko wengi. Kina mama tuna uwezo wa kuvaa nguo za gharama kweli kweli, lakini hizi nguo tunaziacha hapa hapa tukifa. Kweli si kweli?
Kweli.
Ila hizi fedha tunazonunua zitatusaidia tukifa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khair tajiduhu inda Allah. 100,000.
Na sio lazima uitoe hapa hapa, unaweza ukaahidi alafu ukawasiliana na mwenyekiti then ukamlipa.
Masjid Akram wamesema 100,000. Kina mama huku, kina mama high table, mimi najua nyinyi high table.
200,000.
200,000. Takbir. Mgeni rasmi anasema 200,000. Haya, twendeni kina mama kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu naye atakudhamini, maana hili jambo ni la kheri. Tutulie, tutulie huko. Kina mama mimi wa high table mimi ndo naangalieni kweli kweli, lakini huku pia anaweza akatoka akasema, mgeni wetu rasmi anasema 200,000, 300,000. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Mama nani amesema 300,000? Zainab kutoka Masjid Akram. Subhanallah,
Allahu Akbar.
subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah
Wala ilaha illallah
Wallahi unaleta raha, unaweka pale ndani kwako, watoto wako unawaelekeza baadaye. Mimi nilikuwa nafanya mambo ya kheri, unawaonyesha hicho hapo. Watoto sasa hivi si wa kidigitali, ukiniambia tu ulikuwa unafanya mambo ya kheri, sioni, nitaelewa. Wewe sikuelewa. Mashallah, takbir, takbir, mashallah. Natamani ingekuwa mimi au nipe ndege kwangu. Tumfanyeni Mtume Muhammad.
Allahu Akbar.
Haya, tunaendelea, tuna vitu vichache tu. Unyamaze tu, wale wenye watoto waambie wanyamazeni.
Tuna saa ya ukutani.
Kuna saa.
Hii saa inaanza kwa 25,000.
Haya, saa nzuri kweli kweli hii, 25,000. 50 kutoka wapi?
50 mama yetu hapa.
Mashallah. Haja Mama Shamkhani anasema 50,000. Na mimi sikubali. 60. Tumswalieni Mtume.
Allahu Akbar.
Kwani kwa kuwa yeye mwenyekiti wangu ndo na mimi siseme jamani? Na mimi nataka thawabu eh?
Sema.
Haya, 60. Allahumma salli wa sallim. 70 kwa nani?
70 kule. 70.
Mashallah, takbir.
Allahu Akbar.
70 kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad rasul.
Muhammad Rasul.
Kuna mkono huku dada. 80, takbir.
Allahu Akbar.
Watu wana wivu wa maendeleo kweli kweli. Yaani wameona mimi nimempiga mwenyekiti wangu na akasema wasioshe mkosi. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hatuna wasiwasi. Tumswalie Mtume.
Allahu Akbar.
80, mashallah. 80,000.
Kuna mkono kule.
Kuna mkono.
100,000.
100,000, takbir.
100,000. Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
100,000, mashallah. 100,000. Kwa mara ya kwanza 100,000. Kuna mkono wapi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Uko wapi mkono? Uko wapi mkono? Haya, usijikuna wakati tunafanya mnada.
200,000. 200,000.
Haya, mgeni rasmi anasema ukijikuna mimi najua umenyosha mkono. Kwa hiyo kama unawasha wakati wa mnada tulia. Swaleni Mtume Muhammad. Mgeni wetu rasmi anasema 200,000. Takbirul muslimina takbira. Allahu Akbar. Kwa mara ya kwanza 200,000. Jamani, haimaanishi kwa kuwa ni mgeni rasmi basi wewe una 200,000 unaacha kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu anazikwa katika kaburi lake. Kweli si kweli? Alqabru sunduku la amali, kaburi ni sanduku la matendo mema. Yeye atalipwa yake na wewe utalipwa yako. 200,000 kwa mara ya pili. Mashallah, kwa mara ya tatu 200,000 hii ya mgeni rasmi jamani. Tumswalieni Mtume Muhammad. Sasa basi mgeni rasmi naye atakabidhiwa kwa heshima na taadhima na Hajat Mama Shamkhani. Tafadhali mkabidhi mgeni rasmi zawadi yake. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamdu.
Mashallah. Tuna zawadi ya mwisho, katibu ya mwisho hii.
Swala. Jamani, swala tano hapa.
Katibu ya mwisho eh? Ya mwisho hiyo zawadi tumalizia.
Kama ulikuwa uswali, sasa hii ndio chance ya kununua mswala alafu ukaanza kuuswalia. Na kama una swali, unajua una miswala mingi, kwa hiyo unaweza ukaenda kuutoa sadaka pia ukapata sadaka thawabu zaidi na zaidi.
Nakusikiliza mgeni rasmi. Bei gani?
Huu unaanza kwa shilingi 13,000.
13. Ha?
100,000 pale. Tumeshapata, umeshapanda bei 100,000.
Penina Catherine anasema 100,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Tumswalieni Mtume.
40 ya kuweza kuingia na watu wengine. Tafadhali hii sura ya kuitizama usisahau. Tumfanyeni Mtume Muhammad. Asante sana, asante sana. Mashallah. Nenda pale kwa mgeni rasmi akukabidhi zawadi yako. Asanteni sana. Na wapiga picha wamefanya kazi yao nzuri. Asante sana mgeni rasmi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri, akupe afya njema, akuondolee maradhi, lakini akulipe malipo mazuri kwa kazi nzuri uliyoweza kuifanya. Sallallahu ala Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi naitwa Pili Abdallah Mlwale. Kwa heshima na taadhima nawaomba au nawaambia kina mama wa Kiislamu, tunatakiwa sasa hivi tujitoe katika dini yetu, wala tusibaki nyuma. Lakini tutajitoaje? Naona kama tatizo kubwa ni ilmu, na ilmu tunatakiwa tuitafute popote pale ilipo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishatuambia talibul ilmu faridatan ala kulli muslimin wa muslimati. Wote tunatakiwa juu ya Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke tutafute ilmu, kwa sababu utapokuwa na ilmu ya kuijua dini yako ndipo utapoweza kuifuatilia dini yako, ndipo utapoweza kuisoma dini yako na kuienzi na kufuatilia swala na vitu vingine, swadaka, zaka, hija, hivyo vyote unatakiwa uvijue. Lakini basi kuna miko mingi tu kwa Uislamu. Unaweza ukawa Muislamu mzuri, unafunga, unaswali, unatoa zaka, lakini sasa we mwenyewe ushatoa zaka asubuhi, jioni unaanza kuikumbuka, oh, ile hela kama nisingetoa zaka mimi ingekuwa saizi ningenunua kitu fulani. Sasa yale ndio mambo yanayokatazwa katika Uislamu. Muislamu lazima ukubali kwamba nitakachokitoa basi nimekitoa kile ambacho kimo ndani ya uwezo wangu na sio kile cha kufanya taklifu. Mwenyezi Mungu kishasema haikalifishi nafsi ya mtu yoyote katika jambo ambalo haliwezi. Tunatakiwa tufuatilie Uislamu katika misingi yake. Uislamu wala si mgumu, Uislamu ni mwepesi sana, lakini je, unaufuatilia vipi? Usiufanye mgumu sana ili mpaka ukashindwa, na usiufanye mwepesi sana ukaja ukachupa mipaka. Mimi nawaomba kina mama Waislamu tujitahidi kujifunza kuusoma Uislamu, Qur'ani tuisome, tusome tafsiri, tusome hukumu, tusome na Qur'ani yenyewe, ili tuweze kufuatilia Uislamu kwa vizuri na kwa ufanisi, na tupate radhi za Mwenyezi Mungu katika kuisoma Qur'ani, na tupate radhi za Mwenyezi Mungu katika kufuatilia Uislamu. Uislamu wala sio umaskini. Unaruhusiwa kufanya biashara yoyote, kwa sababu wanawake wa Kiislamu wanaruhusiwa kufanya biashara, wanaruhusiwa kumiliki mali, wanaruhusiwa kuajiri watu, lakini katika misingi ya halali. Hivyo ndivyo ninavyowasihi au ninavyowaomba kina mama wa Kiislamu, tujifunze, twende madarasani, tuweze kujua Uislamu, tuweze kutekeleza dini yetu, tuweze kufuatilia katika misingi inayokubalika. Baada ya hayo mengine zaidi ni kuangalia watoto wetu. Watoto wetu tunawalea katika misingi gani? Katika misingi ya dini au katika misingi ya kidunia? Maanake unaweza kumlea mtoto katika misingi ya kidunia wala usimtie katika misingi ya dini. Ukaona mwacha tu mtoto mara kaingia kwenye birthday, mara kaenda bichi, mara sijui kaenda kwenye pikniki gani sijui, lakini je, huko yeye kunamsaidia nini? Au wewe mzazi unahakikisha mwanao kule anajifunza nini? Kwa hivi wazazi hasa sisi ndio wenye majukumu makubwa, na tujue tutakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu watoto wale watasema mimi sikijui hiki, mimi sijaambiwa hiki, mimi sijafunzwa hiki. Kwa hivyo sisi wazazi tuwasimamie watoto wetu katika kuwasimamia katika dini, waijue dini, tusiwapeleke tu masomo ya sekula peke yake. Wanasema kwamba akienda huku atapoteza muda, atakuwa juu. Na wala tusiwasimamie watoto wetu katika dini peke yake, watakuja kukosa nafasi za kidunia kuweza kuendesha maisha yao. Pia juu yetu utakuwa ni mzigo wa duniani, na tukiwasimamia katika mambo ya dunia, akhera utakuwa mzigo wetu. Hatutoingia peponi mpaka tuwe tumemalizana na watoto wetu katika kesi zao mbalimbali. Kwa hivyo mimi nawaomba wazazi wenzangu, Tujaribu kuwasimamia watoto wetu, tujaribu kuwasukumiza hasa watoto wetu katika kuifuata dini ya Kiislamu, wasome Qur'ani, waijue Qur'ani. Tusiwapeleke watoto mapema mashuleni huku bila kufuatilia dini. Mimi hayo ndio yangu nilionayo. Kwa hayo machache nasema, na kina mama waende madarasani tukajifunze Qur'ani, tuijue, kwa sababu huwezi kumuogopa Mtume wala huwezi kuheshimu dini kama Uislamu wenyewe hujui, kama Qur'ani yenyewe huijui. Kwa hivyo kina mama tuende madarasani. Kwa hayo machache nasema, nimefurahi sana kwa siku ya leo kwa sababu tumeweza kutimiza azima yetu. Tumekusudia kumsifu Bwana Mtume, kuadhimisha mazazi yake, na siku ya leo tumeweza kutimiza jambo hili. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamina. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, wakae wageni wetu kwa salama, tule pate baraka kwa pamoja kwa salama, na tuagane kwa salama na amani. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukutane tena mwakani. Ninawashukuru sana wote waliofika hapa. Ninawashukuru sana wenye vyombo vya habari leo ambao wanatuchukua ili wakaweze kueneza kwa wenzetu, waweze kuona kina mama na sisi tunajitahidi namna gani. Basi kwa hayo machache nasema asanteni sana, shukuru sana, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, Maulidi ya mazazi ya mtume wetu kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam yanakaribia kufanyika, na Waislamu kote duniani wataadhimisha siku hiyo muhimu kwa kusoma maulidi na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa Tanzania, kwa sababu mimi natokea taifa BAKWATA Taifa, sisi BAKWATA Taifa tutaadhimisha siku hiyo kitaifa katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Rungwa. Naomba nitoe shukurani za dhati kwa wakazi wa Lindi, hususan wakazi wa Ruangwa, kwa kukubali kufanya maadhimisho hayo katika wilaya ya Rungwa. Lakini kikubwa niseme tumshukuru Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Majaliwa, kwa sababu yeye ni mkazi na ubunge wake umepatikana kupitia wapiga kura wake wa Ruangwa. Kwa hiyo shukurani za pekee naomba ziende kwake, na najua wengi wetu tutakwenda pale kuzungumzia au kusherehekea mkutano maulidi hayo. Kwa upande wa wanawake, sisi tuko chini ya BAKWATA. Kwa hiyo haya yote niliyoyazungumza na sisi pia tutafanya hivyo hivyo. Lakini na mimi nimepanga nikiwa pale Ruangwa nitazungumza, nitafanya mkutano mkubwa na wanawake wa Waislamu kuzungumzia masuala mengi. Hii ni nafasi adimu kwa sisi akina mama, kwa sababu tuna tatizo la kifedha, hatuwezi kufika mikoa yote, lakini nafasi hii tunaitumia ili tuweze kuzungumza na akina mama wa Kiislamu, na pale zaidi tutasisitizia umoja. Kwa hiyo hili swala la amani ni muhimu sana. Nchi yetu sisi tunazungumzia amani, lakini kumbuka, amani ukitikisika, wa kwanza watakaoathirika ni sisi wanawake pamoja na watoto wetu na wazee. Kwa hiyo ni vizuri kuwakumbusha mara kwa mara amani ni kitu gani. Bila amani hakuna maendeleo, bila amani hakuna utulivu. Na tunaona katika vyombo vya habari jinsi nchi ambazo Hazina amani, wanavyoteseka wanawake, wanavyobakwa wanawake, wanavyofanyiwa mabaya wanawake, wanabakwa mbele ya watoto wao. Sasa sisi tusingependa tufikie hapo, lakini pia kuwaelezea masuala ya Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, JUAKITA. Sisi tuna kanuni zetu. Kwa hiyo na hili nitakwenda kuzungumza nao, kanuni zetu zinasemaje. Katika kanuni zetu kuna mambo mengi mazuri, lakini pia kauli mbiu yetu ya JUAKITA taifa ni elimu kwa wote. Sasa hapa manake elimu ya dini na dunia na kwa wote, bila ya kujali kwamba huyu ni mwanamke au huyu ni mwanaume. Na kingine ambacho labda niseme kwamba nashukuru ndugu zetu wa Rehema Foundation wa Turuki wamenipa vitabu vingi tu. Kwa hiyo nitavipeleka kila wilaya zawadi kwa kina mama wa Kiislamu ili na wao waweze kusoma masuala ya dini ya Kiislamu. Niseme hivi, nimesema kwamba hii Tanzania sio nchi ya kidini, ni secular. Kwa hiyo haya yote yatakuwepo, bali sisi sasa tujue cha kuchukua na cha kuacha. Nawaambia kina mama wa Kiislamu kwamba wafuate maagizo ya Qur'ani tukufu na kipenzi chetu Muhammad, na yale makatazo tuyaache kabisa, kwa sababu sisi Waislamu tunasema kuna dunia na kuna akhera. Kwa hiyo tujiandae, tusafishe njia yetu ya kwenda mbinguni kwa kufanya mazuri. Lakini tuseme kwamba kuepukana kabisa haitawezekana, kwa sababu ni wenzetu, lazima tutakwenda kokote. We unaweza ukaenda mahala ukaona kibaya, kiache, kizuri kichukue. Ndio hicho. Asante sana.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala ashrafi dhati al-Muhammadiyya wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Zama alipopenda Mola Taala jalia kutoa hakika ya Muhammad katika dunia, watu wamjue Bwana wa viumbe pia, tena ni wa mwanzo kuumbwa na uhatima, na kudhihirisha mtume hilo umbo lake na roho tukufu ya uzuri na sura yake ya ukamilifu na wingi wa sifa zake, toka za undani na nje sifa zake njema. Lihamishwayo nuru hiyo kwa babake, ikenda ikawekwa patukufu chazani mwake. Kwa mwana Amina Zuheri mzazi wake, ndiyo alozaa nuru hiyo iloshinda wema. Mehusishwa Amina na Mola wake, aliyo karibu na viumbe si hakika yake. Anaijibiza dua za viumbe vyake, ili awe yeye mamake tumwa karima.
Walitangaziwa mbingu zote na ardhi yake, siku ile ile ya kuchukuliwa mimba yake, kwamba nuru bora ya dhati wakati wake imeshawadia kudhihiri dunia nzima. Wengi walimili wakiingia wingi shauki, kila mpendaji wa kweli aliashiki. Ilivyozagana kuvuma habari sadiki, imechukuliwa mimba leo ya tumwa Karima. Chilivishwa baada ya urefu wake, chaka lilokuwa na shida ya mvua yake. Ilitiwa hasa mimea baraka zake, kama sundusi ilikuwa mimea mema. Tena wamesema wanyama wa Makureshi, kwa mimba ya tumwa tayari bila ubishi. Kwa fasaha sana Kiarabu kisichoghashi, walikibashiri kwa furaha ya mtume mwema. Vikaporomoka vitanda vya wafalme, pia masanamu walianguka pasi kinyume. Ni kwa uso uso na midomo kwake na madume, pasi kutikishwa wala mtu kuyasukuma. Walikibashiri jamii wote wanyama, walo mashariki wakenda magharibi hata wa bahari vile vile wote wakisema, imechukuliwa mimba yake tumwa Karima. Na viumbe pia walikuwa wote furahani waliposikia kwamba leo tumwa yu mimbani. Wakanywa furaha na shukura tele gilasini, ikawalewesha kwa uzuri wa habari njema. Tena na majini walitoa bishara zake Tuma Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Tuma Muhammad karibu kudhihiri kwake, ukabatilika uchawi vitisho vyake, wakangia hofu walimu dunia nzima. Kamjilia malaika usingizini, mama wa mtume kumwambia sikiza yakini, sallallahu mimba ulonayo ya Bwana wa mbingu na chini, bora ya viumbe kupita dunia nzima. Tapomza mwite yeye hilo jina lake, Hasa Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Hasa Muhammad atasifiwa mwishoni mwake, atauokoa ulimwengu kwa dini yake, ataihukumu jamii dunia nzima. Atiri linukishe vema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana lizidishie harufu, Kila kinukiacho uzuri na utukufu, nazo ni rehema na salamu kwa tumwa karima.